Mimi niseme kwanza, niseme shangazi, leo sitakuwa na hoja zenye fakti sana, ila nitakuwa na hoja nyingi ambazo ni za vigenge vya kahawa ambavyo si mara zote huwa ni za uongo. Wakati mwingine huwa zina ukweli wake kwenye hivi vigenge vya kahawa. Kwanza niseme inasemekana kwenye hivi vigenge vya kahawa wa ndugu zetu Wazanzibari wengi ambao walikuwa kwa namna moja au nyingine tunaona ni wapigania mabadiliko ya system ya nchi hii ya Tanzania, wameonekana hata kama wengine hawapendi kuonyesha sana, wataongea kama kubalansi mambo hivi kama wakina Mzee Lala Salama, lakini wengi wameonekana wamebadilisha mtazamo kumpamba sana Samia Suluhu kwa sababu moja, anatokea Zanzibar. Pili, kwenye hivi vigenge vya kahawa wanasema si kwa sababu anatokea Zanzibar. No, hiyo sio sababu pekee. Sababu pekee, kuna vitu vinafanyika Zanzibar, kuna huge project zinafanyika Zanzibar ambazo kwa macho ya nje na serikali ya Zanzibar inajitapa kusema kwamba probably wamepata wafadhili au fedha zao za ndani, lakini kimsingi kwenye hivi vigenge vya kahawa, ndio maana nimesema sitakuwa na fakti nyingi, ila ni vigenge vya kahawa. Kimsingi ni Samia ndiyo sponsor mkubwa, yani serikali sasa hii ya Tanzania ambayo ni ya Tanganyika iliyovaa joho la Tanzania, hiyo sasa ndio sponsor mkubwa. Kwa hiyo hakuna rais inavyosemekana aliyewahi kushika kwenye muungano huu akaipendelea Zanzibar au akafanya project kubwa kubwa za kuinufaisha Zanzibar kama huyu. Kwa hiyo Wazanzibari wote ni kama wanaungana. Wako wachache ambao bado wanaamini kwenye mabadiliko kwa sababu hawaamini kwenye mtu. Wao Wazanzibari ambao walio wengi sasa wanaona wampigie chapuo kwa sababu kwa mfano akikaa pale miaka 10 Zanzibar itaneemeka sana. Kwa maana nyingine, kwa Wakristo, nikiongea kauli hii kwa Wakristo utanielewa, ni kwamba yani kwa sasa hivi Ikulu yupo Farao anayemtambua Yusufu. Kwa hiyo wana wa Israeli Gosheni wanaishi vizuri, ila miaka mingine kulikuwa na mafarao wasiomtambua Yusufu. Hawa wana wa Israeli wakawa wanateseka. Kwa hiyo hizo ni habari za kwenye vijiwe vya kahawa. Umeona hiyo moja. Ya pili sio kijiwe cha kahawa, hii ni kweli. Kwamba kama kuna Mzanzibari hata mmoja anaweza akainua kinywa chake akamuita Tundu Lissu ni mbaguzi linapokuja swala la Zanzibar, Tanganyika na Tanzania, ninaamini Mzanzibari huyo ndani yake ndo kuna elementi nyingi za ubaguzi au yuko obsessed na Samia. Why? Kwa sababu hakuna kuna uwezekano yupo, lakini Mtanganyika pekee mimi ambaye ninamfahamu kwenye generation ya kina Tundu Lissu, achana na generation yetu au generation ya kina Butiku na kina Warioba, kina generation ya kina Tundu Lissu, Mtanganyika pekee ambaye yuko popular, mwenye nguvu ya kisiasa, ambaye ana uwezo wa kufafanua kwa fact, kwa data na kwa historia kuhusiana na ishu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mtu ambaye ana uwezo wa kuongea hayo mambo kwa undani na akatoa darasa na kila mmoja akamsikiliza, na katika hilo akafanya conclusion kwa kuwatetea Wazanzibari juu ya muungano huu, ni Tundu Lissu. Na hajafanya hivyo mara moja, amefanya hivyo mara nyingi sana kwenye official occasions na kwenye unofficial occasions. Amefanya hivyo, watu wengi tumemsikiliza huku kwenye ma Twitter Spaces, tumemsikiliza kwenye ma Clubhouse, amefanya hivyo kwenye bunge la Tanzania, la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya hivyo kwenye bunge la katiba. Umeona? Hata kwenye hiki chama tawala, kwenye generation ya kina Tundu Lissu, kwenye umri wake wa generation hiyo, ukiachana na kina generation ya kina Butiku na kina Mzee Warioba, Sijaona mwana CCM mwenye ufahamu wa kiwango alichonacho Lissu juu ya mambo yote ya muungano historically, kwa data na kwa facts, na kuelezea watu na watu wamuelewe. Hayupo. Kwa hiyo kwa kauli mara nyingi, kwa kauli alizoziongea labda Lissu Babati, whatever you say, hakuna jipya aliloliongea. Hakuna jipya aliloliongea. Ameongea namna ambavyo Wazanzibari wote ndivyo wanavyojitambulisha duniani. Mzanzibari yoyote ukikutana naye duniani popote alipo, whether it's Afghanistan, Somalia, Kenya, nenda Europe, nenda Amerika, hutamkuta Mzanzibari anajitambulisha yeye ni Mtanzania. Atajitambulisha yeye ni Mzanzibari. Kwa hiyo kuna uwezekano alichokiongea Tundu Lissu, yeye si mbaguzi. Tuanze kusema basi wa kwanza wa ubaguzi ni Wazanzibari, hawautambui Utanzania wao. Sasa nirudi kwenye kahawa tena. Kwenye hizi kahawa, dada Maria, muda wangu ukifika dada Maria niambie tu, nikimbie. Kwa sababu mimi leo naongea tu kahawa kahawa hapa, kwa sababu kwenye hivi vijiwe vya kahawa kuna mengi sana. Kwenye hivi vijiwe vya kahawa tunaambiwa hata kwenye hivi vyama vya upinzani, achana na Chadema, hivi vyenye nguvu Zanzibar, yaani kuna meseji zinapenyezwa penyezwa kuonyesha kwamba jamani, Wazanzibari mnataka nini sasa eh? Yaani tulichokuwa tunakitaka si ndio hiki? Tunapata hiki, tunapata kile, tunachokilia. Ni kama vile mtoto analilia maziwa, mama amempa ziwa ananyonya. Kila tunachokililia tunakipata. Mnataka nini? Tuwe low key jamani, na ndio maana tunayaona haya. Mtu akija akiongea hapa, akimwongelea Samia, ukimfananisha na alivyokuwa anamuongelea Magufuli, yani unaona kabisa hawa watu ni chui na paka. Anavyompoza poza Samia, anavyomwagia mwagia maua, alafu baadaye kama vile anayapuliza yale maua yasionekane, anampuliza puliza, anamng'ata kidogo na kumpuliza. Umeona? Sasa haya yote yanajengwa na usiri wa project zinazotendwa na mambo makubwa yanayofanyika Zanzibar. Hizo ni za kwenye kahawa. Changamoto tunazo nyingi za kwenye muungano, ziko Zanzibar, ziko kwetu. Tunachopigania ni hii system, corrupted system. Hii system imesha collapse, tunaitakiwa tuiondoe. Samia hata kama ataijenga Zanzibar leo, hataiweza kuijenga iwe kama Dubai. Atajitahidi kupapasa hapa na pale. Wazanzibari, kama tunataka mabadiliko ya hii nchi na mabadiliko ya Zanzibar na Tanganyika, ni bora tupambane, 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 tubadilishe hii system, tupate katiba mpya itakayotambua Zanzibar, itakayotambua Tanganyika, itakayoweka muungano wa kueleweka. Tukikutana Watanganyika na Wazanzibar tunapeana mikono, tunasema mimi ni Mtanganyika, wewe ni Mzanzibari, sisi ni Watanzania. Nashukuru sana Maria, nimemaliza.